Rapa Nikki wa Pili kutokea kampuni ya Weusi ametunyoshea maelezo kuhusiana na miaka 5 ambayo ameifanya Rais wa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wakati anatoa hotuba yake ya kuvunja bunge la 11 leo jijini Dodoma, wakati pia ameipa tagi kwa upande wa sanaa na wasanii. So kwa upande wa Nikki wa Pili, na yeye ameona vitu vitatu ambavyo amevifanya Rais Magufuli kwenye hii miaka yake 5 ambayo ameitumikia nchi. Pia Nikki wa Pili ametunyoshea maelezo kuhusiana na lile ambalo aliwahi kulisema kwamba ana nia ya kugombea urais kwa miaka ijayo. Pia ametoa comment kwa Wakazi pamoja na Mwana FA ambaye ametangaza nia ya kugombea uongozi Muheza mkoani Tanga. Nikki wa Pili anamalizana na hii kesi.
Niambie Schneider.
Alichokisema leo mheshimiwa mwenye nchi yake bana Rais Magufuli kuhusiana na wasanii, amewapongeza kwenye miaka yake 5.
Pigie basi. Haya.
Kama Nikki wa Pili nayo unaizungumziaje miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye muziki na kwenye michezo kama vile ambavyo amewapa tagi leo bungeni?
Kuna vitu ambavyo amevifanya ambavyo havikuwepo before. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza tumekuwa na wizara at least ya habari, michezo na utamaduni specifically. Kwa tunaga hiyo wizara, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kumetokea huo msukumo wa kutengeneza taasisi moja kati ya COSOTA na BASATA, kwa sababu unajua BASATA ilikuwa iko wizara ya habari, alafu COSOTA iko wizara ya biashara, alafu ukienda kuna zile ofisi za utamaduni ambazo zinasimamia sanaa na kitu zilikuwa ziko TAMISEMI.
Ndio.
Kwa hiyo huu mkanganyiko unakwamisha utendaji. Kwa hiyo wakati wa JPM tumeona kumekuwa na huo msukumo wa kutengeneza huo umoja wa hizo taasisi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha pili ambacho ni kikubwa. Kitu cha tatu ambacho ni kikubwa, kumekuwa na mchakato wa kuanza kutengeneza sera mpya ya sanaa na burudani ambayo itatizama sanaa kama biashara, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa na sera ambayo inatizama sanaa kama utamaduni. Kwa hiyo vitu vitatu kwangu naviona ni milestone, lakini pia kumetokea ushirikiano mkubwa kati ya taasisi za kiserikali na wasanii. Sasa hivi sio kitu cha kushangaza ukisikia msanii kaenda kufanya video mbugani au kafanya nini, kuna hiyo support. Nimeona pia, nafikiri tamasha ilikuwa ni la Wasafi kama sikosei, niliona walipata udhamini wa Air Tanzania. Kwa hiyo kuna hiyo support, lakini pia wasanii wamekuwa wamepewa hiyo privilege, na kuna hiyo dhamira kama mwenyewe ametangaza, kuna hiyo dhamira ya kuinua zaidi sekta, kwa sababu imeonekana inakuwa kwa 13%. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipata leo. Kitu kingine kikubwa ambacho nimekipata kwenye hotuba yake ni kwamba ametaja mafanikio mengi, lakini mimi siyatazama yale mafanikio. Mimi nasema kwamba ni kwa muda gani ameweza kufanyika nikilinganisha na mambo mengine ambayo kwa muda mwingine. Kwa mfano, toka 61 mpaka 2017 tulikuwa tuna hospitali za wilaya 77. Hiyo ni kama zaidi ya miaka 50. Lakini ndani ya miaka mitatu yeye ameweza kujenga hospitali mpya 67. Tulikuwa tuna vituo 115 vya afya. Sasa hivi ndani ya miaka hii kama mitatu amejenga vituo 400. Umesikia hizo namba za umeme kutoka vijiji 3000 mpaka vijiji 9000.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha ni vitu ambavyo vimeweza kufanyika ndani ya muda mfupi, ni somo kwa sisi wa Tanzania kwamba mambo pia yanawezekana. Mimi nafikiri kwamba hicho ndio kitu kikubwa naweza nika comment kulingana na hotuba ambayo ametoa leo.
Sawa, nimekuelewa kusema vitu vitatu ambavyo umevisema wewe kwenye miaka 5 ambayo ameifanya Magufuli. Ungepewa nafasi labda ya kuongeza tena vitu vingine ambavyo wewe unaviona, kwa sababu wewe ndo msanii pia unajisha masuala ya siasa pia umo kwenye jamii, umo kwenye kutetea haki za vijana na ushawishi pia umo. Vitu gani tunahisi vingeongeza zaidi kwenye muziki ili tufike mbali zaidi ya hapa tulipo kwa sasa?
Mimi nafikiri tumalize kwanza hivi, vikamilike, sera ikamilike, kwa sababu ukishakuwa na sera unaweza kuwa na mpango wa zinakuja kwenye sekta. Kwa hiyo nafikiri la sera likamilike, liishe. Ili kishakamilika ni msingi, kwa sababu sera ndio itaamua pia bajeti, vipaumbele, taasisi na sheria zikaaje. Kwa hili ambayo liko kwenye mchakato likamilike, and then nafikiri vingine vitafollow kutoka hapo, kwa sababu ni muhimu sana kwenda kwa stage na ni muhimu sana kuelewa kwamba maendeleo ni jambo la stage, sio kitu cha akitokea kwa mara moja. Kwa hiyo kutokea ukikamilisha stage moja ni rahisi kukamilisha stage zinazokuja.
Okay, sawa Baba Zuri. Wewe Wakazi na Mwana FA majina yenu yametajwa sana kwa muda mrefu kuingia kwenye siasa. Tulikuwa tunawasikia, tunaona mnapendekeza sana na watu. Tulimwona mshikaji wako wa kazi juzi ameenda kuchukua chama cha amepewa wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Nataka nisikie comment yako kwanza kuhusiana na hilo afu mengine yanafuata.
Mimi nafikiri amefanya kitu kizuri, kwa sababu pia Wakazi ukimuona ni mtu ambaye ana kiu na ni mtu ni mdau wa maendeleo, anafuatilia, anaweza kuchambua, sio mtu ambaye anafanya vitu kwa hisia.
Mwana FA nafikiri pia naye ametangaza nia kwenda kugombea Muheza, uwezo wake wa doubt. Kwa hiyo nafikiri mimi pia tuombe uzima. You never know chochote kinaweza kutokea.
Na ile mipango yetu ya kuwa rais kwa miaka ijayo inaendelea vipi mpaka sasa?
Mipango ipo, kuendelea kunaendelea vile vile, unaendelea kujenga ushawishi, unaendelea kujifunza, unaendelea kushiriki maendeleo. Hiyo yote ni mipango kuelekea huko.
Sawa. Albamu ya Weusi tunaona hashtag hashtag lini inadondoka mzee wangu?
Albamu imeshakamilika, ina nyimbo 14. Nafikiri wiki moja, wiki tatu, wiki mbili mpaka tatu zijazo inaweza kuwa imeshadondoka.
Bana, asante sana kwa time yako bwana Baba Zuri.
Thanks.